Na si chengine ni mashindano yetu ambayo leo ndio ufunguzi wake, mashindano yetu yanayojulikana kwa jina la Sensa Cup 2022 ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Tunaomba watu wote tuwe tayari kwa ajili ya zoezi hilo kitaifa ili kumuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini bila kupoteza muda nimkaribishe hapa mwenyekiti wa kitongoji aweze kuzungumza chochote na wananchi wake, yawezekana kwa yeye au nasaha zake, azungumze japo angalau dakika moja, alafu tutarudi tena kwa ajili ya kuendelea. Mwenyekiti wa kitongoji, karibu uweze kuzungumza.
Salamu alaikum mabibi na mabwana wote tuliofika hapa, nafikiri tuliosikia, tuliokusudia tumewadia. Mimi niwaombe sana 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 uvumilivu, ustahimilivu katika kipindi hiki cha mashindano haya, pia na shughuli nzima ya mashindano haya kwa kuunga mkono jitihada na uwepo wa zoezi la kitaifa la sensa. Tuwe tayari na tuwe makini na ushawishi mkubwa wa zoezi zima la sensa, pia usalama na amani uwepo katika mashindano haya. Sina mengi kwa sababu muda umepotea. Narudisha maiki kwa wahusika. Asante sana.
Kupaishwa tu, hata kupaishwa.
Hata kupaishwa uwanja nimeanza kung'oa visiki. Anapaishwa juu.
Yetu linaitwa Sensa Cup.
Kachimba mitaro pale watu wanaumia miguu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inategemea kufanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hiyo hii ni moja kati ya shughuli za hamasa kuwahamasisha wananchi waweze kushiriki pindi zoezi litakapofikia.
Mimi mwambia siku hiyo greda nilisimamisha pale, nikamwambia bwana kuna watoto wanacheza, mimi nishakuja. Kuna wanao wenyewe wanacheza. Kwenye ilipwa
Kwa hiyo kupitia katika mkusanyiko huu, katika michezo hii, basi Ni fursa kwa wananchi sasa pia tujue kuna sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8.
kauchimbua uwanja
Kila mwananchi na mkazi wa Mafia anatakiwa kuhesabiwa na ni lazima uhesabiwe kwa sababu kutawezesha serikali kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
Habari vipi?
Ah, vipi?
Uko busy?
Anapelekea
Niliwaambia kwamba jamaa wanaua hawa.
Mshikaji mbona faulu sana huyu? Dakika ya pili kadi nyingine ya mwisho. Kauka furudisha. Goli hilo. Sio goli. Oh, sina kwambia goli. Kule mbwa kumwamai kweli.
Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, tupo katika viwanja vya michezo ambao kuna dabi kubwa kabisa ambayo ilikuwa inafanyika leo katika maeneo ya Kigamboni, uwanja maarufu sana unaitwa kwa Mosha. Hapa mtangazaji wenu sio mwingine ni Shamu B, Shamu Business kutokea Kisiwa Online TV. Hapa tulipo kuna timu mbili ambazo zilikuwa zinachuana leo na wametoka kwa ushindi wa goli 1-1. Tunaanza na winga kutoka timu Dongo FC.
Dongo FC.
Ni winga, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Kapuya.
Abdul Kapuya, unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, sema changamoto za hapa na pale kutokana na mvua, ila sio mbaya, tumemaliza vizuri, tumepata goli moja, sio mbaya. Ndio, tunaendelea kwa michezo mingine.
Sawa sawa.
Sahihi. Na hiyo yote kutokana na changamoto ya mpira kama ulivyoona kwamba beki wetu alijitahidi kuokoa mpira, ila kutokana na uzito wa uwanja na maji mpira haukuama pale ambapo yeye alikusudia.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake ukaunasa na Fuadi wakatumia nafasi wakarudisha goli.
Okay, Kapuya, yote kwa yote tunashukuru kwa kampani yako, tupo pamoja.
Tosha.
Niwatakie mchezo mwema ambao unaofuata. Big up sana.
Asante sana.
Okay, hapo nilikuwa naongea na Kapuya ambaye pia ni mchezaji wa timu ambayo alichukua ushindi.
Kuna mwenzake ambaye yupo kidogo hapa. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Bana fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, mchezo wa leo nadhani kama ulivyoona.
Tunashukuru Mungu.
Na wewe ndio ulikuwa mshindi wa lile goli.
Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kushinda na nitaendelea kutafuta nafasi za kushinda. Kwa mchezo huu nimepata goli moja na mchezo utaofuata nashukuru nitapata matokeo zaidi.
Sasa kutokana na mazingira tuliamini kwamba goli lile linalala moja kwa moja, lakini mwisho wa picha ikaja ikawa sintofahamu, akaja akarudisha. Unachukuliaje labda ushindi huu?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kama utafanya makosa mwenzio atakuadhibu, na kweli pale mabeki wetu wamefanya makosa, wamepata nafasi wameitumia jamaa.
Kwa hiyo kwa vyovyote naamini kwamba itakuwa mmejifunza kitu.
Tumejifunza kitu na kocha ataenda kurekebisha eneo hilo la ushindi.
Okay. Yote kwa yote naamini kwamba mmejitahidi mpaka kufikia hapo, mmetoka nguvu moja, lakini bado kuna michezo ambayo mingine inaendelea. Naamini kwa malengo yenu ambayo yaliyokuwepo mtafanya vizuri zaidi.
Tunashukuru na tutazidi, timu yote itakuja mbele yetu, tutazidi kupambana nayo kupata ushindi.
Okay, asante, nashukuru kwa kampani yako.
Kwa haina shida.
Haina noma. Nilikuwa naongea na timu ya Dongo FC ambayo ilikuwa inafanya nao mahojiano mawili matatu. Hapa nipo na kapteni wa Sugar Boy Sugar Boy Sugar Boy Boy Sugar Boy Sugar Ball Sugar.
Boli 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 Ball Sugar.
Huyu ni kapteni. Mambo vipi?
Da fresh.
Kwa majina
Majina naitwa Alisi Abdalla Mikole, ni kapteni wa Ball Sugar.
kapteni wa Ball Sugar. Ushindi wa leo unachukuliaje?
Ushindi wa leo tunachukulia mzuri, japokuwa kuna changamoto zake kwamba ni mvua ilipiga nyingi sana. Umeona, ukiangalia ndo kwanza game ya ufunguzi lazima iwe na changamoto zake. Umeona, ndo kwanza tunaanza tukasoma wapinzani wetu, lakini mwisho wa siku tukatulia, tukarudisha goli.
Wakati wa kwanza mpira movement ilikuwa kali sana kwa sababu tulikuwa tunaangalia, na baadaye kabisa mkaja mkafunga goli la kwanza. Kila mtu alikata tamaa kwamba hamtorudisha, lakini ikatokea sintofahamu, ikaja ikarudisha mabadiliko ambayo yalikuja kujitokeza, hakuna mtu ambaye alikuwa ameamini. Kwenu nyinyi mmeichukuliaje?
Yale yote yalikuwa ni mabadiliko ya kiongozi. Kiongozi kocha wetu kaja kaona kwamba wapinzani wetu kawasoma kipindi cha kwanza chote, tumetoka tumefunga goli moja, tunaongoza na goli moja, lakini baada ya kurudi tumefikia hatua kwamba tumetengeneza matokeo, tumetengeneza nafasi, lakini nafasi zenyewe chache zilizozipata tumetumia moja ya mwisho.
Kwa hiyo kocha alifungua kitabu chingine.
Alifungua kitabu chengine katika mabadiliko, mwisho wa siku mabadiliko yameonekana, na mwisho wa siku hata wapinzani wetu hawakusogelea goli lao, goli letu.
Okay, sawa sawa. Kwanza kapteni, nikupongeze sana kwa ushindi ambao mlikuwa mmeupata, hakuna mtu ambaye alitegemea.
Shukrani. Shukrani.
Big up sana, tupo pamoja. Nilikuwa naongea na kapteni wa Ball Sugar ambaye anaitwa jina lake ni Alisi ambaye ni kapteni. Tumeongea mawili matatu. Hapa nina kocha wao wa Ball Sugar. Mambo vipi?
Njema bali.
Bana fresh. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri uliofanya.
Asante, nashukuru.
Yote kwa yote nadhani ndio juhudi na mpira ndio unavyokuwa, na mwanzo mlifungwa, lakini pia kutokana na juhudi za hapa na pale ukaja ukabadilisha mchezo. Baada ya kubadilisha mchezo yakapatikana matokeo. Ni mbinu gani ambayo uliitumia kwa wachezaji wako?
Nafikiri kukubalika kwa wachezaji kutokana mimi ni mchezaji mwenzao, lakini kwa kipindi hiki wakati ni majukumu ya kocha, nafikiri kwamba yote kwa yote kuaminiana, kila mtu kumwamini mwenzake, lakini jiografia za uwanja zimetunyima ushindi katika mechi ya leo. Tumepata sare, sio vibaya, tunarudi nyumbani kujiandaa na mchezo unaofuata. Kutokana na hii mechi leo tukisomeka kama tuko ugenini. Kwa hiyo nafikiri mechi ijayo Mwenyezi Mungu akijali, jiografia ya uwanja itaporuhusu, nafikiri mpira mzuri utaonekana zaidi ya hapo. Nafikiri ukiongelea kwamba leo si ndio tulio maintain sana mpira kuliko wapinzani wetu, kitu ambacho kilichopelekea kwamba hii sare siku yetu imekuwa kwamba sio matokeo ambayo tulikuwa tumestahili, lakini kwamba tulipokuwa tumechomoa tumeonekana sisi ambao tulikuwa tumetafuta sare, lakini yote kwa yote tunashukuru kile ambacho tulichokivuna.
Kweli hali halisi kabisa ya uwanja inaonekana, na kutokana na mvua na nini na nini hapa na pale, lakini pia nadhani ushindi pia mmeupata wa pointi moja. Nadhani pia kutokana na ugumu wa mechi kuna kitu utakuwa umejifunza. Nadhani kitu gani ulichojifunza?
Nafikiri hakuna mpinzani ambaye amekuja tukushiriki, kila mtu amekuja kwa kushindana ili kutoa hili taji ambalo kombe la Sensa Cup ambalo ushindi wake ni ng'ombe na mwenye thamani ya 400,000, kitu kama hicho. Nafikiri kwamba kwa sasa hivi wameshapata action wachezaji wangu, kwa sababu timu yangu haipo pamoja, naweza kusema hivyo. Tumeingia tu mazoezini siku mbili tangu tuende, tumekutana, tumejiorganize kwamba kwa pamoja. Nafikiri sasa hivi tutaenda kukaa kwamba tuamue sasa tuingie katika mazoezi maalum kwa ajili ya nini, kuingia vitani rasmi. Lakini yote imetokana na talent ya vijana ambao wanacheza mpira hapa kisiwani Mafia. Hii ndio juhudi ambayo imesaidia kwamba kupatikana matokeo haya katika timu yangu.
Okay, asante sana. Tukaona nikushukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Tupo pamoja Kisiwa Online TV, tuna support michezo na matukio mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa yote nikupongeze.
Asante sana Kocha Dongo, karibu.
Ni kocha wa Ball Sugar ambaye nilikuwa nazungumza naye, lakini yote kwa yote hapa kuna mtu ameingia pia katika mahojiano yetu, ni kocha wa Dongo FC.
Kocha
Bana, mambo vipi?
fresh, mambo hivi.
Bana, fresh kabisa. Kwanza nishukuru kwa ushindi ambao umeupata.
Nashukuru, hata sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu.
Ndio. Mulianza kwa kasi kubwa sana na kuchukua muda sana, Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, mkampata ushindi wa kishindo, na kila mtu alitegemea kwamba lile goli ndo linalala moja kwa moja, lakini baadaye ikaja ikatokea sintofahamu, wakaja wakarudisha goli. Ni kitu gani labda ambacho kama kocha ulikiona mpaka ikaja ikafikia hatua kama ile wale kuja kurudisha goli lile?
Wao walicheza vizuri na sisi tulicheza vizuri, isipokuwa yani makosa madogo madogo ya beki wangu ndio ikagharimu wakarudisha goli. Lakini hata hivyo uwanja nao tatizo, kwa sababu mtu anategemea anapiga mpira unasimama kwenye maji, mtu anaupitia wanapata goli. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama. Moja pointi moja ni matokeo pia.
Sawa sawa, yote kwa yote ni kweli ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote pia kutokana na tekniki zako kama kocha ambao ulikuwa umewapanga wachezaji wako na kuchukua muda kweli wakawa wamepata ushindi, lakini pia wakaja wale wakarudisha magoli, wakarudisha goli ikawa kutoka suluhu kwa kila mtu ana pointi moja moja, lakini nadhani yote kwa yote kuna kitu utakuwa umejifunza labda kitu gani kupitia kwao.
Nimejifunza mengi na timu nimeiona, kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanyia kazi kila tatizo ili mechi ijayo tupate matokeo.
Kwa majina?
Naitwa Saidi Simba au Miteja.
Saidi Simba. Saidi Simba Mteja. Shukrani sana ndugu yangu.
Haina.
Tupo pamoja. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya wachezaji kutoka Ball Sugar, alafu nilikuwa nazungumza na wachezaji kutoka Dongo FC na pamoja na makocha wao. Tulikuwa katika viwanja vya Mosha Kigamboni, kulikuwa na mtanange mkali kabisa ambao umefanyika leo na kutoka suluhu goli 1-1, kwa hiyo wametoka na pointi 1-1. Tukutane tena katika mechi zijazo, nadhani siku ya kesho tutakuwa pamoja katika viwanja hivi hivi. Kuna timu kadhaa ambazo zilikuwa zinacheza hapa, kwa hiyo endelea kuangalia Kisiwa Online TV. Mimi sio mwingine Shamo Business, nyuma kamera H plus HP plus 1, au sio bana? Kwa hiyo endelea kusubscribe, kushare, kulike pia na kucomment, tutakuwa umetisha. Ciao.